Kitabu cha Mambo ya Walawi sura ya 19 aya ya kwanza hadi ya pili na ile ya 17 hadi ya 18. Bwana alinena na Musa akamwambia, nena na mkutano wote wa wana wa Israeli uwaambie, mtakuwa watakatifu, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wenu ni mtakatifu. Usimchukie ndugu yako moyoni mwako, ni lazima kumkemea jirani yako. Wala usiwe na kinyongo juu ya wana wa watu wako, bali umpende jirani yako kama nafsi yako. Mimi ndimi Bwana. Neno la Bwana. E nafsi yangu umhimidi Bwana, naam, vyote vilivyo ndani yangu vilihimidi jina lake takatifu. E nafsi yangu umhimidi Bwana, wala usizisahau fadhili zake zote. Akusamehe maovu yako yote, akuponya magonjwa yako yote, aukomboa uhai wako na kaburi, akutia taji ya fadhili na rehema. Bwana amejaa huruma na neema, haoni hasira upesi, ni mwingi wa fadhili. Hakututenda sawasawa na hatia zetu, wala hakutulipa kwa kadiri ya maovu yetu. Kama mashariki ilivyo mbali na magharibi, ndivyo alivyoweka dhambi zetu mbali nasi. Kama vile baba awahurumiavyo watoto wake, ndivyo Bwana anavyowahurumia wamchao.
Somo la waraka wa kwanza kwa Mtume Paulo kwa Wakorintho. Hamjui ya kuwa ninyi mmekuwa hekalu la Mungu na ya kuwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu?
Kama mtu akiharibu hekalu la Mungu, Mungu atamharibu mtu huyo. Kwa maana hekalu la Mungu ni takatifu, ambalo ndilo ninyi. Mtu asijidanganye mwenyewe. Kama mtu akijiona kuwa mwenye hekima miongoni mwenu katika dunia hii, na awe mpumbavu, ili apate kuwa mwenye hekima. Maana hekima ya dunia hii ni upuuzi mbele za Mungu. Kwa maana imeandikwa, yeye ndiye awanasaye wenye hekima katika hila yao. Na tena Bwana anayafahamu mawazo ya wenye hekima, ya kwamba ni ubatili. Basi mtu yeyote na asijisifie wanadamu, kwa maana vyote ni vyenu, kwamba ni Paulo au Apolo au Kefa au dunia au uzima au mauti au vile vilivyopo sasa au vile vitakavyokuwapo, vyote ni vyenu. Nanyi ni wa Kristo na Kristo ni wa Mungu. Neno la Bwana.
Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Mathayo. Yesu aliwaambia wafuasi wake, mmesikia kwamba imenenwa jicho kwa jicho na jino kwa jino. Lakini mimi nawaambia, msishindane na mtu mwovu. Lakini mtu akupigaye shavu la kuume, mgeuzie na la pili. Na mtu atakaye kukushtaki na kuitwaa kanzu yako, mwachie na joo pia. Na mtu atakaye kulazimisha mwendo wa maili moja, nenda naye maili mbili. Akuombaye mpe, naye atakaye kukopa kwako usimpe kisogo. Mmesikia kwamba imenenwa, umpende jirani yako na umchukie adui yako. Lakini mimi nawaambia, wapendeni adui zenu, waombeni wanaowaudhi, Ili mpate kuwa wana wa Baba yenu aliye mbinguni. Maana yeye huwaangazia jua lake waovu na wema, huwanyeshea mvua wenye haki na wasio haki. Maana mkiwapenda wanaowapenda ninyi, mwapata thawabu gani? Hata watoza ushuru, je, nao hawafanyi yayo hayo? Tena mkiwaamkia ndugu zenu tu, mnatenda tendo gani la ziada? Hata watu wa mataifa, je, nao hawafanyi kama hayo? Basi ninyi mtakuwa wakamilifu kama Baba yenu wa mbinguni alivyo mkamilifu. Neno la Bwana. Basi ninyi mtakuwa wakamilifu kama Baba yenu wa mbinguni alivyo mkamilifu. Tumsifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema na kila wakati. Kweli Mungu wetu ni mwema, na leo anatualika hata sisi tuweze kuwa wema kama yeye. Leo anatuambia mbele yetu ile inayopaswa kuwa sifa yetu kama Wakristo ni kuwa wenye nia njema, kuwa wanaotaka kufanya mema kwa ajili ya wengine. Kiasili, kibinadamu, tunapokutana na changamoto yoyote, hasa kutendewa na mwenzako jambo ambalo linakuumiza, jambo ambalo pengine linakutia hasira, jambo ambalo pengine litakuchafua na kadhalika, huwa tunavutika mara moja na moyo au namna ya kutaka na yeye apate vivyo hivyo. Tunakuwa na moyo wa kisasi, tunakuwa na moyo wa chuki, tunakuwa na moyo wa kunuia au kutenda mabaya kama ulivyotendewa wewe. Lakini katika masomo yetu ya leo, tukichukua somo la kwanza na somo la Injili, tunapewa njia ambayo tunapaswa kuifuata sisi kama wafuasi wa Kristo, sisi kama Wakristo. Na njia yenyewe ni ipi? Ni kuwa wakamilifu, kuwa watakatifu kama Baba yetu wa mbinguni alivyo mtakatifu, kama Baba yetu wa mbinguni alivyo mkamilifu. Na tumesema katika wimbo wa Zaburi, wimbo wa katikati, kwamba huyu Baba yetu wa mbinguni amejaa huruma na nini? Na neema. Hivyo sisi kama Wakristo, kwa namna pekee kama wana wapendwa wa Mungu, daima kinachopaswa kutoka ndani mwetu ni matendo yaliyo mema. Daima tunachopaswa kukitafuta, kukitenda na kufanya bidii katika maisha yetu ni kumnuia mwenzako jambo lililo jema. Daima katika maisha yetu ni kuangalia nifanye nini ili mwenzangu awe na furaha zaidi, awe na uchangamfu, awe na amani. Kristo hapaswi kuwa yule ambaye anaacha madonda kwa mwenzake, anaacha maumivu kwa mwenzake, anakuwa mtu wa chuki dhidi ya mwenzake, anaweka kinyongo, anaweka kisasi, kwa sababu tayari ametendewa pengine na mwingine kisasi, ametendewa na mwingine jambo baya, au amesemwa vibaya. Huo sio mwendo wa Kikristo hata mara moja.
Na ndio mwaliko tunaopata leo hii kwa namna pekee katika somo la Injili Takatifu. Kristo anaanza kutuambia kwamba imenenwa jicho kwa jicho, jino kwa jino, lakini mimi nawaambia msishindane na mtu mwovu. Yaani usijifananishe na mtu mwovu. Yaani ukitendewa uovu usione fahari na wewe kufanana na huyo mtu mwovu. Maanake kama mtu amekupiga na ukampiga, maanake umejifananisha na yeye. Fahari yetu si kuwa waovu, fahari yetu ni kuwa wema, fahari yetu ni kuwa watakatifu, fahari yetu ni kuwa wakamilifu kama Baba yetu wa mbinguni alivyo mtakatifu. Na anatoa mifano kadhaa. Akikupiga shavu la kuume, sio mrudishie, mgeuzie na la kushoto. Jambo ambalo litamfanya hata sengine aone aibu. Sababu Wayahudi katika sheria zao waliambiwa kwamba akikupiga mtu mrudishie vile vile, ndio haki yenyewe hiyo. Lakini sio mwelekeo huo ambao Kristo anakuja kutuelekeza katika ubinadamu wetu. Ukinyang'anywa kanzu yako mpe na koti. Inaashiria nini? Kwamba mwache tu akuache uende kama mtu ambaye hana nguo, mtu aliye uchi. Atakayebika ni yeye ambaye anakuacha wewe ndugu yake unabaki uchi. Sianze kugombana naye na kung'ang'aniana vitu alivyokuwa navyo. Au askari wa Kirumi kukulazimisha kutembea maili moja, maana unaruhusiwa kisheria kama unaweza kulazimisha mtu abebe mzigo atembee, lakini isizidi maili moja. Kristo anasema ongeza na ya pili kabisa, maana umelazimishwa, ongeza na ya pili. Jibu wema, jibu ubaya kwa nini? Kwa wema. Kuna mwanamuziki mmoja, sikumbuki ni nani, aliimba mama alinihusia ujibu mabaya kwa nini? Kwa mema. Nadhani ni Harmonize kama sikosei, si ndio? Wimbo wake huo aliimba wimbo mmoja vile kwa anaimba kuhusu anakumbuka wazazi wake si nini. Mfano mzuri sana. Kati nyimbo zake zina adabu adabu, nyimbo zake nyingine zina adabu, wala huu una adabu, wimbo fulani ambao unaonyesha mtu anaeleza hisia zake. Akasema nakumbuka mama alinihusia ujibu baya kwa nini? Kwa wema. Jambo lingine Kristo anatuambia umpende jirani yako na umuombee bila kujali kwamba ni rafiki yako au ni adui yako, bila kujali kwamba amekuumiza au amekutendea jema. Wewe kwako unapaswa kuwa ni mtu unayependa, unayemrudishia jambo lililo zuri, unanuia yaliyo mazuri kwake. Ndugu zangu, mambo ya mawili tukifanikiwa katika mambo mawili, tukifanikiwa kujaa hiyo huruma na neema ya Mungu, basi ulimwengu utakuwa mzuri kweli. Yani leo hii tunaona maovu mengi dhidi ya binadamu ni kutoka kwa binadamu mwenzake. Watu wananiana mabaya, watu hata wanalogana wakati mwingine, watu wanafanyiana hata kuchafuana majina kwenye maofisi na sehemu mbalimbali. Watu wanafanyana visasi. Ndoa nyingi zinashindwa kuwa na msimamo. Watu wanashindwa kuwa sawa sawa katika familia, ni kwa sababu tu tunakosa msamaha, tunakosa kunuia kujibu jambo lililo baya kwa kufanya wema. Na hii ndugu zangu niwaambie, inaonesha au inadhihirisha kwamba bado hatujapiga hatua katika safari yetu ya kiroho. Bado hatujifananisha na huyu Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, kwa sababu anasema wazi kwamba yeye ni mtakatifu na sisi tunapaswa kufika katika utakatifu huo, katika ukamilifu huo. Maana tunaendelea kuona wanadamu wanalia, tunaendelea kuona ubinadamu unagaragazwa, maana ni sisi Kujiuliza kama kweli tumejifananisha na huyu Mungu, kama kweli tunanuia kuwa sawasawa na yeye aliyejaa huruma na neema. Leo hii tunaalikwa kuwa watu wa upendo, fadhila hiyo ambayo ni kifungo ambacho kinaunganisha wanadamu wote. Tunapokosa kuwa na hali ya upendo, kumjali na kumfikiria mwingine, ndipo tunapoanza kugawanyika na ndipo tunapoanza kutengeneza kila mmoja ka ufalme kake, ka utawala kake, na matokeo yake ni magongano na kutokuelewana katikati yetu sisi wanadamu. Siku mbili zilizopita tulisoma somo la kwanza lilikutoka kitabu cha Mwanzo sura ya 9, masomo ya Ijumaa, kuhusiana na ile habari ya mnara wa Babeli. Tunaifahamu vizuri sana habari ile. Ndugu zangu, ndugu wale walivyoanza kusema watengeneze mnara wafike mbinguni ili wakajitengenezee jina. Na matokeo yake ilikuwa nini? Walitawanyika na hata kuelewana hawakuweza kuelewana. Tunapoanza kutengeneza kila mmoja mnara wake, maana kutengeneza kila mmoja kiufalme ufalme chake, taratibu tunaanza kugawanyika na hatuelewani. Tunalisikia katika somo la pili, Wakorintho wanapoletewa habari ya Kristo na watu tofauti, kila mmoja anajitambulisha kutokana na mtu huyo. Hawamuoni tena Kristo, wanamuona huyu mwanadamu, wanatawaliwa na ubinadamu wao. Mimi ni wa Apolo, mimi ni wa Kefa, mimi ni wa Petro. Na wakati mwingine mwelekeo kama hayo, maelekeo kama hayo yanatufanya vile vile kuweza kujiona niko bora kuliko mwingine, pengine nina utakatifu kuliko mwingine, pengine ninapaswa kuonekana kuwa na sifa zaidi kwa sababu mimi pengine nimepata mafundisho au nguvu zaidi kuliko watu wengine. Yote hayo taratibu yanatuingiza katika magombano na kutokuelewana. Paulo anawaambia sisi sote ni wa Kristo, si wa mtu fulani fulani, si wa huyu au wa yule, bali tu wa Kristo. Na ndio maana tunaitwa Wakristo. Tuombe katika ibada ya misa takatifu leo hii. Na kwa namna pekee tunapokuwa tunaelekea sasa kwenye kipindi cha Kwaresma, tutaanza juma hili, katikati ya juma hili kipindi cha Kwaresma. Tuombe Mwenyezi Mungu atujalie hii hali ya kuwa na msamaha, hii hali ya kuombea na kunuia mema watu wote, ili kwa namna yetu ya kutenda mema, ya kutenda katika hali ya ukamilifu na utakatifu kama Mungu wetu, tuweze kurudisha amani, uelewano, undugu na upendo utawale katikati yetu. Tumsifu Yesu Kristo.